Chitra, mimi nafikiria niache shule ili niolewe. Wewe unanishaurije kama rafiki yangu?
Hivi wewe mwaka huu si ndio unamaliza shule? Kwa nini usisubiri sasa umalize shule ndio uolewe?
Hiyo miezi 9 iliyobaki naona kama najichosha tu. Bora niolewe nianzishe maisha yangu mapya. Maana shule sielewi.
Katika vitu vya kijinga ambavyo utavifanya ni kuacha shule ili mradi uolewe. Kaa chini ufikirie maamuzi yako upya.
Haya, mwanafunzi bora, wewe endelea kusoma ufaulu, ufike mbali. Ngoja mimi niondoke. Nataka kuolewa. Maana shule wanafundisha lakini sielewi kabisa. Bora tu niolewe nianze maisha yangu mengine.
Hivi sijakuelewa au nimekusikia vibaya? Unasema kwamba?
Nimesema hivi, nataka kuacha shule. Nataka kuolewa nianze maisha yangu mengine.
Wewe mdogo wangu una akili kweli wewe? Wewe ulimsikia nani ameacha shule ili aende akaolewe? Hivi wewe kuolewa unaona dili eh? Sasa naomba unisikilize kwa umakini. Sitaki tena kusikia huo upumbavu wako kutoka kwenye huo mdomo. Tutakuja kupasuana.
Kwani kaka, kosa langu mimi nini? Kwani ninaolewa ni mimi au wewe? Mimi nishakwambia nataka kuolewa.
Umekuwa eh? Sasa fanya unachokitaka. Alafu uone nitakachokufanya.
Bwana niache. Nishafanya maamuzi. Utake usitake nitaolewa tu. Babe, najua unanipenda. Na mimi nakupenda pia. Lakini kuna kitu nataka nikwambie.
Ushaanza tena babe. Kitu gani tena?
Babe, mimi nataka tutoroke. Twende mbali na hapa, tukaenjoy mapenzi yetu. Nahisi nikiwa hapa nitakutafutia matatizo. Si unajua bado nasoma.
Baby, kutoroka tena? Mbona imekuwa ghafla sana? Kumbuka wewe ni mwanafunzi, umebakiza muda mchache sana. Almost kama miezi 9. Kuna nachokuomba, wewe malizia hiyo miezi 9, ukimaliza tutaenda mbali kuenjoy mapenzi yetu. Mimi ni wako, sawa?
Ah babe, mimi sitaki bwana.
Wewe nawe bwana. Sasa sikia nikwambie kitu. Ukimaliza kusoma na kupeleka India, Bombay kwa kina Shalkani hapa, sisi tunakaa hapa.
Ah babe, ushaanza mambo yako.
Ah bwana, sikudanganye bwana.
Shikamoo kaka.
Marahaba, karibu.
Asante. Nilikuwa namuulizia nani amefika.
Hapana. Nani bado hajarudi shule?
Hajarudi? Mbona tumeruhusiwa muda sana?
Bado hajafika hapa. Labda itakuwa kuna sehemu amepitia huko.
Sawa kaka, mimi naondoka. Akirudi mwambie nilikuja.
Sawa, sawa, sawa. Hamna shida.
Wewe umetoka kufanya nini ndani na kakangu?
Nimefanya nini wakati nimekuja kukuulizia nikaambiwa bado hujarudi shule?
Ulikuja kuniulizia? Mbona ulikuwa una seti seti nguo kipindi unatoka ndani? Wewe usinitanie. Mimi sio mtoto mdogo. Hem, niambie, ulikuwa unafanya nini ndani na kakangu?
Yaani wewe akili yako inawazaga ujinga tu. Sasa sikia, nimekuja kukuambia kesho siji shule. Kwa hiyo mwambie Jessica akupe daftari langu.
Haya, nakuangalia ila kuwa makini. Wewe. Kaka, shikamoo.
Wewe vipi? Mbona umechelewa kutoka shule? Ulipitia wapi?
Hapana kaka. Kuna mwalimu alinipa kazi nimfulie nguo, ndio maana nimechelewa.
Kwa hiyo unataka kuniambia huyo mwalimu ameacha wanafunzi wote mpaka amekuja kukuchagua wewe? Una kitu gani special?
Kaka, kwani vipi? Mbona unaniuliza hivyo? Uniamini au?
Hivi mdogo wangu, kwa nini siku hizi nikiongea na wewe unaongea? Kwa nini nikiongea unakuwa mkali siku hizi wewe? Nania, usije ukanivuruga. Nitakuja kukuchapa makofi wewe. Ehe.
Oa. Yale macho yangu au nishaingia mawenge mwanangu. Yaani kifuani saa 6 kasoro kudadeki yani. Kule nyuma sasa yani kichuguu. Ila sikia mwanangu. Wewe luka pale mwanangu.
Hivi mwanangu, huyu dogo super form tu. Hiyo miaka 30 ndugu yangu. Jichanganye uguse pale. Wewe shauri yako itafute jela kwa makusudi.
Babu, mwanafunzi bongo. Wewe sikia, sasa mimi nakupa kodi. Mimi mtaani nakaa na kusoma. Umeshanifahamu? Tuna miaka hii miwili. Tangu yuko form 2 mpaka sasa form 4 na 20 na hakuna sehemu yote inayojulikana, hakuna mtu yote anayefahamu hilo. Tunakupa wewe kodi. Kwa hiyo si kuhusu wa kusoma sijui nini, hivyo ni vitu vya kawaida ndugu yangu. Wewe nenda mwanangu, wewe jilipue. Wewe si mtoto wa kiume mzee.
Nisikilize ndugu yangu, na kuheshimu sana. Wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu. Baada ya ukae uanze kunishauri mambo ya kunipa maendeleo, unashauri wewe upumbavu. Wewe unadanganywa na vimodo vile alivyovaa. Ndugu yangu, ile Segerea ile. Mimi nimetoka huko Bukoba nimekuja hapa kwa ajili ya kutafuta maisha. Sijaja kwa ajili ya kucheza na wanafunzi. Kuacha nifanye kilichonileta. Mimi nina vitu vingi vinanitegemea huko nyuma. Nina familia, nina wadogo zangu. Kwa hiyo mimi sasa niende kudili na huyo mtoto nitapotelea wapi ndugu yangu? Si ndo nasahaulika kabisa.
Mimi nikajua mjanja mwanangu, kumbe mshamba mwanangu. Wewe sikia. Baada ya mwaka mmoja muone mtoto wajanja wataopoa wataanza kuruka naye. Wewe unasema elile embe bichi. Unaweza kama alipandia juu na lile na chumvi kudadeki zako. Changamkia fursa.
Achana na mimi ndugu yangu. Siku nyingine kama una vitu vya maana naomba usinitafute. Nawaza upumbavu kila mtu.
Oh, mapenzi yananiliza yananichanganya, kutwa usingizi sipati, nahesabu mabati.
Halo mpenzi, ndo nipo njiani hapa natoka shule. Ah, sawa, nisubiri usitoke, nakuja. Aya babe.
Baby. Hauogopi kuja na uniform mpaka hapa?
Babe na wewe. Hizi ni nguo kama nguo nyingine tu, wala zisikushtue.
Okay, anyway, tuachane na, lakini unajua nimemiss sana ile show.
Hey, babe. Ndio kila siku. Hata upumziki.
Unajua mpenzi wangu, ile kitu haichoshi. Alafu kila siku nazidi kukuona mpya. Kwa hiyo wewe nipatie tu hata kidogo, alafu kesho tutapumzika, sawa mama?
Kwanza tuachane na hayo. Mimi mzee na njaa.
Njaa tu, hilo swala dogo sana. Sasa sikia, ngoja mimi niingie mtaani hapo nikadake vichipsi yai na vikukukuku, si unajua? Alafu ule, alafu uliwe. Ni kama kuku mchana na kula mchele, usiku analiwa na wali.
Sawa baby. Hamna shida, lakini tu usichelewe. Uwe makini huko njiani usije ukaniibia bure.
Usijali, nitawahi na nitakuwa makini pia. Lakini na wewe makini.
Sawa babe.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Usitoke.
Aya.
Bye.
Bye.
Troyo, mambo?
Poa, shikamoo kaka.
Unajua wewe ni mrembo sana Chitra. You looking so beautiful. Sijui umeomba siku gani wewe. Yaani mtoto fulani hivi uko simple sana. Okay, anyways, nisikupotezee wakati wako. Kama utojali unaweza ukachukua hii ikakusaidia hata kwenye mazingira ya chips, si unajua vitu vidogo vidogo vya shuleni eh?
Sikia we kaka, sina shida na hela yako. Hujui kama mimi ni mwanafunzi? Na ukiendelea kunisumbua nitakushtaki polisi.
Ah, Chicha. Polisi wanatafuta nini tena? Alafu unajua watoto wazuri wanaga pigo kama za kwako. Yaani one take, yani kwa mbili mbili imeisha. Wewe unajiongeza unachukua tinta. Mbona mimi sina noma?
Kama umezoea kuwapatapata hao wajinga, sio mimi.
2000 usahau. Anyway.
Kani? Kani? Kani?
Huyu si kaka huyu? Amekuja kufanya nini hapa? Au anajua niko hapa? Mungu wangu, nimekwisha mimi leo.